To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello watu wangu, hamjambo, mnaendeleaje? By the way, this is a very bad experience. Yaani umetoka nyumbani vizuri, yaani mumetoka nyumbani vizuri, mumeandamana nyinyi nyote, alafu mmekuja kwa police station. Mkishafika huko mnarudi na mnakuwa mumeacha watu wengine kwa police station. It's a very very bad experience. I think sasa hivi yale yenye Senior Dave anapitia wakiwa na DCI Fred ni stress za hali ya juu. Kumwacha Ndoro kwa police station na wamekuja na yeye Ndoro akiwa na power, akiwa anaji, yani anaona vile ataenda huko kwa police station, vile atafanya maangamizi mpaka mmalize OCS. Lakini sasa ni mguu moja mbili tatu mpaka nyumbani, mkiwa hamuna Ndoro, mnangojea kesho Ndoro aende kotini. Hey, my people, hakuna kitu ngumu kama hicho. There is nothing that is hard like hiyo. Yaani mpaka wewe mahali umelala tu, mahali umekaa kitandani mwako hivi, hey, hata usingizi itakuja namna gani? Usingizi itakuja namna gani? Wewe ndio unajua for sure kuna mpendwa wenu, kuna rafiki yenu ambaye mmemwacha in a police station hakiwa hana tumaini lolote, hakiwa hajui atafanya namna gani. It's very hard, my friends. For sure. For sure it's very hard. Whatever thing that the DCI Fred and Senior Fred, Senior Dave are passing through is so stressful. Hata kulala utalalaje? How? Hmm? Yaani ni marafiki zao sasa, huyu ni Elvis. Huyu ni Ndoro. Wamelala polisi in a cell. Nyinyi sasa mmerudi nyumbani. But then you cannot have some sleep. Utakaa tu hivi utasunguka, utasunguka, utasunguka mpaka asubuhi. Ndio wapelekwe kotini. Hey. Haki mimi ile kitu ninaomba Mungu awasaidie. Hawa majamaa wasije wakawekelea hawa watu makosa mpaka ikabidi eti wamefungwa hapo. It's very hard. Na sasa mimi najaribu kujiuliza, unajua kuna maswali mingi ambayo yanafika at this time mtu unajiuliza mpaka unakosa maswali. Unajiuliza maswali mpaka unakosa maswali mengine, manake hata yenye unajiuliza upati majibu. Unajiuliza maswali mpaka yanaisha, bado unaendelea tu kuuliza maswali na majibu hakuna. Only Bravo. Bravo tu ndiye amefanya mpaka hii situation imekuwa hivi. Yaani kile kitu kimeharibika simply because of Bravo. Bravo. Mimi hata nasema heri hata ile siku yenye alipatikana angekula misumari, hiyo mambo iishe. Tusahau kama kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Bravo. Tusahau kama kulikuwa na nyang'au inaitwa Bravo. Hata kama kuna watu wengine amewaficha huko, kuna nani achapata haki yake, the house manager. Halafu kuna yule ofisa mwingine hawajapata haki yao, bado wako kwa msitu. Lakini sasa niulize swali ndugu zangu, ndio Bravo akaachwa hai kwa sababu ya hawa watu ambao bado hawajajulikana wako wapi. Ikasemekana wacha apelekwe pole pole, achukuliwe pole pole, maybe atasema ili watu wengine waokolewe. That's what DCI Fred explained. That was the reason ni kwa nini DCI Fred hakumuua Bravo. And now many people are regretting, heri angemuua. Manake hata wale wenye walikuwa wamefichwa, wenye wako kule kwa msitu, bado hawajapata haki yao, bado hawajapatikana. Na ile dalili yao kupatikana, nani anaona? For sure, Mimi najaribu kujiuliza maswali mingi. Nani anaona dalili ya hawa wenye wamefichwa kupatikana? Manake sasa angalia the mission how it's going. Angalia how hard is the mission now. Kama ni kuteseka, already walikuwa kwa msitu wasateseka. Sasa najaribu kuimagine kama yule maid wa Sinadev anapewa chakula kule mahali yako kwa msitu. Kuna wale ilisemekana watumia wamefichwa sehemu fulani, wanapewa chakula na nani? Maana kwa msitu kulibaki na Praki na huyo chama mwingine na Mafingumu. Kama kuna watu wengine wako, lakini sijui wanaishi namna gani. So I'm wondering. Sometimes najiuliza maswali mpaka nashindwa. Maana walisema vizuri mpaka Bravo akasema wale watu wenye amewaficha 100 people, yeye ndiye anajua mahali wako. Kama wale watu wengine wenye wako kwa msitu, wale magaidi wengine hawajui. So how are you telling me that bado kuna watu kwa msitu wanaendelea kusurvive huko? How? Hizi ni siku ngapi zimepita? Those people are not even given meal. Sidhani kama wanakula. Are they going to be found alive or dead? For the case of housemaid wa Sinadev, yeye kesi yake ni tofauti, maana akapelekwa huko na Charles. Huenda mahali Charles alimpeleka, anampitia kumuona the well being, ama amempitia kumtia mimba ama kumfanya nini, labda mnaweza mkasema kama ni chakula, huenda Charles amempa. What about hao watu wengine 100 wenye ilisemekana ndio wamefanya mpaka Bravo achauliwa? Heri angeuliwa, heri Bravo angeuliwa. Na sasa hivi vile ninakuambia hii video saa hii, tunasema heri Bravo angeuliwa wakati huo. Sasa itafika tena siku zingine zitaenda kama kawiki katasongea, tuseme heri Bravo angekuwa ameuliwa kama tarehe ya leo. Sasa hata ile wakati Ndoro wanaenda kwa prison, wanaenda kufungwa kwa seli na Elvis, heri Bravo angeuliwa. Hiyo sasa tutakuwa tunaongea hivyo tukiwa tumemaliza wiki ama wiki mbili kutoka saa hii. Manake mimi sioni kama Bravo anaenda kutamka midomo yake aseme mahali wale watu wengine wako. Mimi sioni, sipati hiyo picha kabisa kama Bravo anaweza akasema. Bravo amekuwa ni mnyama na ni msiri kwa hali ya juu, na akisaona kitu kimefanyika, Sina Dave na DCI Fred wamegonga mwamba, Tewei anacheka, anafurahi, yaani ni kama ndio raha yake sasa, hiyo ndio shangwe anayoipata wakati wanaendelea kuumia, wakati they are thinking wanakula vichwa, tutafanya namna gani, anacheka. Hata sasa hivi vile sasa ataenda aweze kupata ujumbe kuwa Ndoro na Elvis wamefungiwa kwa seli na OCS. Hey, I'm telling you, mtaona Bravo akicheka. Bravo will be happy. Hacheke tena kimadharau, ambie DCI Fred, "I told you I will take you where the housemaid is and you didn't even want to listen to me." Eh? Na madoido na maringo ya kichinga. Sasa ndio tunaendelea sasa hivi. Mimi nasikia vibaya sana, nasikia vibaya sana. Kwanza Elvis kulala ndani ya seli na hajafanya kitu chochote. Unaweza mkasema Ndoro alikuja na kiburi, sawa, wacha alale hapo, kesho atoke. Japo pia hakuwa anastahili kulala hapo kabisa, ni kwa sababu ya masaibu na mauchinga ya OCS. Hata kama yeye pia alikuja na madoido mingi na maringo mingi, kuchiita majina mingi, ile hii huyu mtu naye haeleweki. Yeye anajua tu venye amepanga kitu kwa akili yake, that is how it will survive, na hivyo ndivyo kitaendelea mpaka kifike mwisho. Hajui pia kuna authority zingine mahali huwezi ukapita mipaka ukaenda, hata kama wewe uko na kusema, uko na kusema ndio, uko na nguvu, Lakini you have boundaries. Ni kama vile upate kuna mzee wa familia yake, yeye si ndiye mzee, yeye ndiye kusema, halafu atoke hapo kwa familia yake aende kwa familia ingine, bado kuleta uzee wake huko. Huna kichwa hapo, hauna nguvu, maana that is a very different territory. That is why I'm thinking huyu Ndoro angejua hiyo ukichwa, hiyo kukaa na mwili na kiburi kutamletea fedhea na shida, hangetamka yale yenye alitamka yote, angekuwa sahihi yuko safe. Hey, mimi hata naona anaweza akafika usiku akajaribu kutoroka kwa hiyo police station, and the way the police station is not strong. Hey, unaweza fika asubuhi mkatafuta Ndoro. Hey, Ndoro hayuko. Amesaidia Elvis Plu, wameenda wamefunja hiyo seli. Unafikiri unacheza na Ndoro? Ndoro mwenyewe ni nyundo. Ndoro ni nyundo. Maana hiyo wire mesh mahali wameachwa ndani hapo kwa hiyo wire mesh. Hey. Hiyo Ndoro akirudi nyuma vizuri, akikuja na kivua, agonge. Ah, Ndoro anatoka nje bana. Ndio siesi atahangaika. Ndio siesi atahangaika. Hey. Anyway, sitaki kuongea mengi watu wangu. Mimi kile kitu yenye nitasema, let's pray for these people. Maana wamepaki sehemu ambayo hawajaikaa. Afadhali Ndoro. Ndoro yeye kama ni seri amewahi lala, hana shida, lakini Elvis. But anyway, this is life. Mungu awasaidie, Mungu awalinde. Mpaka mimi nikiona wametoka ndani hivi wako salama, I will be very happy. Lakini Bravo, mimi hata nilikuwa nimeambia Sina Dave, finish Bravo, make sure you kill that man na mapema, maana shida yake anaendelea kuleta trouble on trouble. Mungu awabariki, tukutane wakati mwingine.